Inajitosheleza kwa kila Mtanzania.
Karibu katika makala ya Maji ni Uhai. Juma hili tunamulika yale yaliyotokea katika wiki ya maji mwezi Machi mwaka huu 2022. Dhana ya maji ni uhai imeendelea kujidhihirisha kufuatia serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuendelea kufanya maboresho ya utekelezaji wa miradi iliyokuwa muhimu ili kufikisha huduma ya maji kwa wananchi wake. Katika wiki ya maji mwaka 2022, moja ya miradi iliyozinduliwa ni mradi uliokuwepo eneo la Chalinze mkoani Pwani wenye kuleta manufaa makubwa kwa wakazi wa mkoa wa Pwani. Uzinduzi huo ukaanza na shughuli ya Rais Samia Suluhu Hassan kutembelea eneo ambako maji yatapokelewa kutoka kwenye chanzo yanapozalishwa. Baadaye kakutana na wakazi wa mji wa Chalinze na maeneo jirani, shabaha kuu ikiwa ni kunena machache na Watanzania kuhusu huduma ya maji safi na usafi wa mazingira. Awali ya yote, Waswahili husema kazi na dawa.
Mheshimiwa Rais, miradi iliyotekelezwa nataka niwaambie Watanzania leo kama ulivyonielekeza. Nimetembelea miradi kadhaa na niliamini nitaimaliza, lakini miradi iliyokamilika sijaimaliza bado. Nitaendelea kesho baada ya tukio la leo. Mradi wa Tabora Igunga Nzega wenye thamani ya bilioni 617 umekamilika kwa 100%. Mradi wa Arusha wenye thamani ya bilioni 520 umekamilika kwa 75%. Na nimezungumza na Aweso, ameniambia mkandarasi anatukabidhi mradi mwezi wa 7 siku ya Ijumaa. Mradi wa Okasmet, mradi mkubwa wenye thamani ya bilioni 40 ulizotoa Mheshimiwa Rais, umekamilika kwa 99.99%, imebakia uzinduzi tu, na wana Okasmet wote wanapata maji wao kama binadamu na mifugo. Nilikuwa kule Mheshimiwa Rais, na tunaambiwa wazae waongezeke inavyowezekana. Mradi ule utakwenda kuwa endelevu kwa miaka 30 ijayo kutokana na idadi yoyote watakayozaliana.
Mwenyeji wetu katika viunga hivi ni Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam, DAWASA. Awali ya yote, mbunge wa Chalinze ambaye pia ni naibu waziri wa ardhi Ridhiwani Kikwete akapata wasaa wa kutoa neno kuhusu hali ya huduma ya maji kwa wananchi wa Chalinze na viunga vyake.
Ni heshima hii kubwa ya kuanza siku ya leo katika halmashauri yetu ya Chalinze, kwangu mimi binafsi na wanachalinze hawa na kwa wingi huu, itoshe kuwa ni ishara ya faraja kubwa kwetu na kwa mambo makubwa ambayo wewe unaendelea kuyafanya. Mheshimiwa Rais, naomba kwa niaba ya wanachalinze niseme neno asante sana, maana kwa miaka zaidi ya 50 eneo la halmashauri ya Chalinze kilio cha maji kimekuwa kirefu sana, lakini leo tunaposimama hapa, Mheshimiwa Rais, hatuna budi kusema kwamba asante sana kwa kazi nzuri ambayo umetufanyia. Shilingi bilioni 8 ili mradi huu ufanywe kazi, lakini baada ya wewe kukabidhiwa katika kipindi chako cha mwaka mmoja, Mheshimiwa Rais, umeidhinisha bilioni 11 ambazo zinafanya mradi huu unakuwa bilioni 19 sasa tunapoongea, ili mradi huu ukamilike mapema iwezekanavyo, kwa sababu wewe ni mtu wa kasi na viwango vikubwa. Mheshimiwa Rais, nakosa maneno mazuri ya kusemea katika eneo hili zaidi ya neno la asante sana sana sana. Nikuombe Mheshimiwa Rais, kama alivyoeleza ndugu Mpoto, lakini pia kama alivyoeleza Mheshimiwa mkuu wa mkoa, niombe sana wenzangu wa DAWASA, mradi huu umekwisha fika sasa katika maeneo makubwa yale ambayo tunahitaji, kwa maana ya maeneo ya matanki makubwa. Niwaombe sana sasa kazi ya kupeleka kwa wananchi wetu iendelee kwa kasi kubwa sana. Waone jinsi ambavyo wataingiza nguvu kubwa kwenda kupeleka kwa wananchi. Waone jinsi ambavyo wanachalinze wamekaa hapa wote hao. Mheshimiwa Rais, hamu yao kubwa ni kusikia maji yanakwenda kwao na sio vilio kama ambavyo wamekuwa kila siku wanakulia.
Mradi huu unatekelezwa kwa awamu Tunafahamu awamu iliyofanyika mpaka sasa ni kuhakikisha maji haya yanafika Chalinze. Sasa tunaomba sana wenzetu wa DAWASA ambao mimi mwenyewe Mheshimiwa Rais sina wasiwasi nao, waharakishe utaratibu kwamba maji yale wafikie wananchi haraka. Kwa sababu changamoto hii naamini itaweza kukamilika vizuri. Mkoa wetu wa Pwani, Mheshimiwa Rais, tunafahamu lengo la kitaifa ni asilimia 95 mijini na asilimia 84 vijijini. Mkoa wetu wa Pwani tunapata maji kwa sasa hivi asilimia 76 yote kwa mijini na vijijini, lakini tunaamini kwa spidi tunaoenda nayo lengo hili litafikiwa kabla hata mwaka 2025. Tuna imani hiyo Mheshimiwa Rais kwamba tutaenda vizuri. Tukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuweza kutuletea pesa nyingi kwa mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Rais, upande wa DAWASA wana budget karibu ya bilioni 222.4 na upande wa RUWASA bilioni 21.9. Ni pesa nyingi. Tunaamini kwa hiyo miradi maeneo ambayo yamebaki, Mheshimiwa Rais, tutaweza kuyamalizia.
Kwa upande wake, mhandisi Cyprian Luhemeja ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa DAWASA akasimama mbele ya hadhara ya wanachalinze kuelezea sehemu ya maendeleo ya mradi huo wa maji kwa maslahi ya wanachalinze.
Mradi umehusisha ujenzi wa matanki makubwa mawili yenye uwezo wa kuchukua maji lita milioni 5,040,000. Umeweza kujenga pumping station mbili zenye pampu 6, lakini pia umehusisha ujenzi wa bomba kubwa la chuma kuanzia Mlandizi, Chalinze mpaka Mboga. Kwa nini bomba la chuma? Tumeweka bomba la chuma kwa sababu lisaidie siku za usoni expansion. Wananchi wote kuanzia Ruvu Darajani mpaka Chalinze mjini, na wananchi wote kuanzia Chalinze mpaka Ubena Zomozi, na wananchi wote kuanzia Ubena Zomozi mpaka Ngerengere watapata huduma ya maji safi na salama. Tumepokea maelekezo na maombi ya Mheshimiwa mbunge na pia ndugu yetu Mheshimiwa Mpoto. Kazi inayofuata sasa ni kufanya distribution ili kila mwananchi aweze kupata maji safi na salama.
Waziri mwenye dhamana ya maji Jumaa Aweso ni miongoni mwa viongozi wa serikali waliosajihisha maendeleo ya sekta ya maji katika hafla hiyo, ambapo katika hotuba yake alikaririwa akisema hivi:
Pamoja na serikali kuleta fedha nyingi Chalinze, lakini matokeo yake yamekuwa ya kusuasua. Tulikuwa na mamlaka ya maji ambayo ilikuwa inahudumia maji hapa katika mji wa Chalinze, inaitwa Chaliwasa. Kila mwezi ilikuwa ikiomba milioni 100 hadi 150 kwa ajili ya umeme, kwa ajili ya madawa, lakini wananchi mwishowe hawana maji. Mheshimiwa, baada ya kuona utendaji ule siku sita, mamlaka ile nikaifuta mara moja ili kuleta matokeo chanya katika eneo hili la Chalinze. Lakini nilivyopita maeneo ya vijijini, tumeona utendaji wa injinia vijijini ulikuwa wa mashaka. Mheshimiwa, siku sita mhandisi wa maji wa kipindi kile nilimuondoa, tukaleta kijana jembe anaitwa James. Ni noma noma sana, piga makofi mengi sana kwa injinia James. Mheshimiwa Rais, baada ya hapo nikaona kwa kuwa mamlaka hii ya maji Chaliwasa tumeifuta, nani anakuja kutoa huduma? Nikapata maoni ya kusema pamoja DAWASA jukumu lake ni kutoa maji Dar es Salaam, lakini sisi ni Wizara ya Maji, jukumu letu ni kuhakikisha watu wanapata maji. Nikaikabidhi DAWASA ihakikishe kwamba inatoa huduma katika eneo hili la Chalinze. Itoshe tu kusema Mheshimiwa Rais, baada ya kuwakabidhi DAWASA sijawahi kuomba pesa ya aina yoyote kwa ajili ya umeme ama kununua madawa. Piga makofi mengi sana kwa mamlaka yetu ya maji ya DAWASA. Mheshimiwa Rais, katika kipindi cha mwaka mmoja wizara yetu ya maji umetekeleza miradi 463, haijawahi kutokea. Piga makofi mengi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini mwisho, Mheshimiwa Rais, ukimwona kobe juu ya mti ambaye amepandishwa, huyo hapandi mwenyewe. Pamoja na mafanikio haya, watumishi wetu wa Wizara ya Maji wanafanya kazi kubwa, tuwapigie makofi mengi sana.
Bado tungali Chalinze ambako shauku kubwa ya Watanzania ni kusikia nasaha za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kisha ukafika wasaa wa kuzungumza na Watanzania.
Leo tunapofurahia kupatikanaji kwa maji Chalinze, safari ilikuwa ndefu na ilikuwa ngumu.
Lakini leo imewezekana. Kwa kutambua changamoto hii kubwa, serikali imeupa umuhimu wa pekee kabisa mkoa wa Pwani. Ndio sababu tumeamua kutekeleza miradi mingi ukiwemo mradi huu mkubwa tuliouzindua leo, ili hatimaye dhamira yangu ya kumtua mama ndoo kichwani ikamilike. Ipo miradi mingi hapa Chalinze, ila mradi mkubwa ni ule wa Chalinze awamu ya tatu unaotekelezwa kwa shilingi bilioni 100. Tena nimeambiwa umefikia 90% na mmemsikia injinia hapa, Injinia Luhemeja ametuambia. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, nimearifiwa kuwa mradi tuliozindua leo una uwezo wa kuzalisha lita milioni 9,300,000 kwa siku, lita ambazo zinaweza kuhudumia wakazi zaidi ya 120,912 kwa siku. Na nimeambiwa pia kukamilika kwa mradi huu kutaongeza hali ya upatikanaji wa maji katika mkoa wa Pwani kufikia 76%. Na mkumbuke asilimia yetu tuliyopewa na chama ni 85%. Kwa hiyo tunakwenda 76, lakini nina hakika kwa sababu Pwani ni mkoa wa viwanda tunakwenda kuzidi 85%. Na kwa takwimu zilizotolewa hapa, tukifika 2025 Pwani tutakwenda karibu 100% kupata huduma ya maji.
Katika hatua nyingine, Rais Samia akatumia fursa hiyo kutoa maelekezo kwa Wizara ya Maji kuongeza kasi ya usambazaji wa maji kwa wananchi, ambapo serikali imetoa shilingi milioni 500 kwa ajili ya usambazaji wa huduma na ulinzi wa miundombinu kwa wananchi.
Hapa naomba nisisitize jambo moja, tunataka maji haya yawafikie wananchi kama mlivyosema wenyewe. Na kwa maana hiyo ndio nimetoa maelekezo. Tunaanza na milioni 500 zitakuja DAWASA kuanza kazi ya usambazaji maji kwa wananchi. Tunaanza na hizo na tutaangalia kasi yenu. Kama kasi itakuwa nzuri tutaongeza nyingine 500, lakini hii fedha DAWASA mnakuja kuirudisha kwa sababu wananchi watawalipa nyie. Kwa hiyo mnairudisha kwenye ule mfuko nilioutoa. Kwa hiyo ni mkopo. Tunaanza na 500, baadaye nitakupeni tena 500 ili kazi ya usambazaji maji kwa wananchi iende kwa haraka. Nawaomba mweke mfumo mzuri wa usambazaji ili afikie wananchi wote wanaohitaji maji. Nimefurahi kusikia kwamba kazi ya kuwapelekea wananchi maji imeanza kwa kasi. Sasa ongezeni kasi, ongezeni bidii, kwani wananchi wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu kuipata huduma hii ya msingi. Aidha, nitoe wito kwa wananchi wa Chalinze kutunza na kulinda miundombinu ya maji ambayo inajengwa kwa gharama kubwa. Mmekuwa na kilio cha siku nyingi cha maji. Tumetumia fedha nyingi kujenga miundombinu kuleta maji. Naomba kalindeni miundombinu. Mtakapolinda miundombinu, maji yataendelea kupatikana kwenu, sio kwetu, kwenu. Lakini mtakaporuhusu miundombinu iharibiwe, maji yatakatika, na pengine yatakapokatika, huduma ikikosekana, ni kipindi ambacho wizara haina fedha, DAWASA haina fedha ya kufanya marekebisho, mtabaki bila maji. Sasa ili muendelee kupata maji, lindeni miundombinu tuliyowaletea.
Hayo ni ya Chalinze, lakini pia pale Mlimani City Dar es Salaam, jambo kubwa katika kilele cha wiki ya maji, ambapo serikali kupitia Wizara ya Maji ilitumia siku hiyo kwa ajili ya kuzindua mfumo wa kidigitali kwa ajili ya ulipaji wa huduma za maji.
Makofi mengi tena kabisa kabisa kabisa. Kweli Jumaa Aweso analeta mabadiliko makubwa katika ratiba yetu. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe.
Na kisha uongozi wa Wizara ya Maji ukamtunuku tuzo maalumu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni kutambua mchango wake katika sekta ya maji kwa ajili ya Watanzania.
Wameona wizara wa kukabidhi kumbukumbu hiyo. Makofi mengi na vigelegele. Na katika hili
Baadaye Waziri wa Maji Jumaa Aweso akazungumza na viongozi wa idara mbalimbali na kubainisha mikakati ya maendeleo ya sekta ya maji, ikiwemo kutenga fedha kwa ajili ya uchimbaji wa visima.
Umetufundisha sisi viongozi wako Tufanye kazi kwa umoja na mshikamano na mashirikiano mazuri. Nimewaelekeza timu yetu ya Wizara ya Maji, wiki hii ya maji isiwe tu wiki ya kuvaa tisheti na kofia. Tuitumie wiki ya maji kwa ajili ya kujitathmini, wapi tulipotoka, wapi tulipo na wapi tunapoenda. Tumepewa maelekezo mahususi na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Itakapofika 2025 twende tukatekeleze 85% vijijini na 95% mjini. Mheshimiwa Rais, haukutuacha, umetupatia fedha, tunakwenda kununua mitambo 25 ya kuchimba misima. Kila mkoa utakuwa na mtambo wake. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia. Umetupatia fedha Mheshimiwa Rais, umeona katika swala zima la mabwawa hatufanyi vizuri. Leo mvua inanyesha, inatiririka tu baharini, inatiririka tu kwenye mito, wananchi hawana maji. Leo tunaona mvua badala kuwa fursa inakuwa na maafa kwa kuharibu miundombinu. Mheshimiwa Rais, umetupatia fedha, tunakwenda kununua seti 5 kwa ajili ya uchimbaji mabwawa ili kwa ajili ya wananchi kupata maji, mifugo hadi kilimo kwa ajili ya umwagiliaji. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa kutambua umuhimu wa rasilimali maji kwa viumbe hai, Umoja wa Mataifa umeazimia Machi 22 kila mwaka kuadhimisha siku ya maji duniani, na Rais Samia akatoa neno kuhusu maadhimisho hayo.
Uamuzi wa Umoja wa Mataifa kufanya maadhimisho ya Siku ya Maji Duniani unatokana na kutambua umuhimu wa rasilimali ya maji kuwa ni uhai kwa viumbe vyote. Bila maji hakuna uhai. Halikadhalika, kiwango cha maendeleo ya jamii yoyote kinategemea kwa sehemu kubwa uwepo wa huduma endelevu ya maji na yenye ubora unaotakiwa. Ndio maana hata dira yetu ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2020-2025 inatambua kuwa maji ni moja ya nyenzo muhimu kabisa za kufikia malengo ya kuboresha hali ya maisha ya wananchi kijamii na kiuchumi. Kwa mantiki hiyo basi, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 inaitaka serikali katika kipindi hicho cha miaka 5 iboreshe na kuongeza kiwango cha upatikanaji wa maji vijijini kwa 85% na mijini kwa 95%. Katika kuhakikisha malengo yanafikiwa, serikali imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji katika kila kona ya nchi hii. Kila kona ya nchi hii kuna mradi wa maji sasa hivi.
Swala la utekelezaji wa miradi 28 ya maji nayo likapigiwa chapuo, huku serikali ikisisitiza utunzaji wa mazingira kwa ustawi wa viumbe hai na uwepo wa huduma ya maji.
Nizungumzie kidogo mradi wa miji 28. Tulivyojipanga, tulijipanga kwa miji 17. Na miji 17 imekujaje? Miji 17 ilikuja kwa engineering estimate zilizofanywa na wizara. Tukasema kwa kiasi cha fedha atakachopata Exim Bank ya India itakwenda miradi 17 tu. Lakini baada ya kuchukua hatua, wizara kuchukua hatua ya kurekebisha au kupitia tena zile estimate, tukakuta kumbe pesa ile inaweza kufanya miradi 28. Lakini katika mazungumzo sasa na watoaji fedha pamoja na gharama nyingine za pembeni, contingency na nini na nini, miradi 28 imepungua hadi 24. Kwa hiyo miradi minne ambayo imepungua tutaitafutia fedha za ndani, lakini tutakwenda kutekeleza 28. Baadaye tutataja ipi itakwenda kwa fedha ya Exim na ipi tutaifanya kwa pesa zetu za ndani. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, wakati nikihitimisha, naomba nisisitize kwamba maji hayana mbadala kama nilivyosema, ni rasilimali ambayo inaweza kuisha endapo haitahifadhiwa. Hivyo wito wangu kwa Watanzania wote, tutunze mazingira, hususan uoto wa asili, kwa kuepuka kukata au kuchoma miti hovyo au kufyeka misitu hovyo. Lakini pia tuepuke shughuli nyingine za kibinadamu karibu na vyanzo vya maji.
Niseme tu kazi iendelee.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia.